Na ya hiyo ya attempted murder. Huyo mwanadada alienda mpaka kwao, walifuatilia kuliwa jambo mnapo hospitali huyo wake bado sana no msaidie huyu ndugu apate haki. Sasa tuna raise bill ya hospitali imefika 114,000, ana mbele wana nyuma, hakuna kazi ambayo anaweza fanya sasa aweze kujilipa. So tafadhali, na ni mwanafunzi wa Multimedia University, ulikuwa unafanya course gani? Comrades, wale mna watch, alikuwa anafanya analytical chemistry, fourth year student, na amechomwa haja ienda shule hii semester sasa ni kama ame lose it, Ame miss exams.
Missed exam.
Hebu fungua M-Pesa tuone imefika ngapi. Tafadhali wale ambao mnatizama, namba ya M-Pesa ni 07. Tafadhali tumchangie huyu ndugu, hiyo bili yake ni kubwa zaidi. Naomba muweze kutuma pesa. Chukua hiyo namba ya M-Pesa uandike mahali. Wale mko Facebook, nimepost hapo kwa post hiyo ya live, kuna namba ya simu na ya till number pia iko hapa ndani. Zote ziko hapa? Oh, till number nifungulie ndio niweze kuangalia. Hii ni ya M-Pesa. 96 73 ndio nifungulie. Okay, wacha nionyeshe. Buy goods nitawasomea. Huyu ndio msichana ambaye alimchoma, tunamtafuta huyu criminal. This criminal is wanted.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
318,450. Kisha akaenda hadi kwao nyumbani wao. Wakati ule jirani alimpata huyu akiwa analia akiwa na uchungu, akampeleka kwa bafu, akamwambia, "Wacha nikumwagia maji ndugu, umeumia vibaya." Wakati anamwagia maji, jamaa akaenda kujipangusa ili mahali uchungu iko, akaona vitu za black zinaanguka, kumbe ni ngozi yake ilikuwa inatoka. Kisha akapigia sister yake, wakakimbia hospitalini. Walipofika hospitalini akafanyiwa first aid, akaambiwa ni police case, enda ripoti. Baada ya kuripoti, the following day akaenda pia akapata wakati aliiba simu, wakaenda wakaripoti another case ya theft. Kaa usichoke. So ikakuwa ni kesi mbili wanaripoti, ya theft na ya hiyo ya attempted murder. Huyo mwanadada alienda mpaka kwao, walifuatilia kuliwa jambo mnapo hospitali huyo wake wale bado sana no msaidie huyu ndugu apate haki. Sasa tuna raise bill ya hospitali imefika 114,000, ana mbele wana nyuma, hakuna kazi ambayo anaweza fanya sasa aweze kujilipa. So.
Tafadhali, na ni mwanafunzi wa Multimedia University. Ulikuwa unafanya course gani? Comrades wale mna watch, alikuwa anafanya analytical chemistry, Fourth year student, na amechomwa haja ienda shule.
Fourth year.
Hii semester sasa ni kama ame lose it.
Missed exam.
Amemiss exams. Hebu fungua M-Pesa tuone imefika ngapi. Tafadhali wale ambao mnatizama, namba ya M-Pesa ni 07. Tafadhali tumchangie huyu ndugu, hiyo bili yake ni kubwa zaidi. Naomba muweze kutuma pesa. Chukua hiyo namba ya M-Pesa uandike mahali. Wale mko Facebook, nimepost hapo kwa post hiyo ya live, kuna namba ya simu na ya till number pia iko hapa ndani.
Mm.
Zote ziko hapa?
Namba iko.
Oh, till number ni nifungulie ndio niweze kuangalia. Hii ni ya M-Pesa. 96 73 ndio nifungulie.
73.
Okay, wacha niwaonyeshe. Buy goods nitawasomea. Huyu ndio msichana ambaye alimchoma, tunamtafuta huyu criminal. This criminal is wanted. Huyu ndio yule alimchoma, anaitwa Gladwell. Ndio huyu hapa, sura yake ndio iangalie vizuri. Namba ya M-Pesa ndio umeelezwa. Till kwa hapo. Hebu nifungulie till. Na watu wangapi wanamtizama hapo tuambie wachange.
2K.
Tafadhali wale mko Facebook na TikTok, wacha niwapee till number ndio rahisi kutuma basi. TikTok tuwekee till number ndio buy goods.
Hata namba iko tu sawa, ikikuwa channel iko nini moja.
Namba iko sawa. Till number pia ni 324 6445. 324 6445. Wacha tu actually nitumie namba ya M-Pesa tu moja, this confuse watu. Nifungulie ule criminal. Nionyeshe wa Kenya sababu kumtafuta. Tumie hii. Huyu ndio huyo mwenye alimchoma Gladwell, tafadhali tusaidie kumtafuta. Na kwa sasa naomba muweze kutuma M-Pesa ni 07 0796 73 79 08.
96 73 79 08.
Please changa ile kidogo uko nayo. Tuko karibu kumaliza live. Wacha nisome wale wametuma. Mosabi Wambura, asante. Abdi Zakaria, asante. Evelyn Madia, asante. Stella Mgeni, asante. Ombati Nyakundi, asante. Momo Shi, asante. Samuel Wamsi, asante. Peris Kanini, asante. Jafet Maseki, asante. David Bulo, asante. Emmanuel Bete, asante. Kennedy Okari, asante. Miriam wa Bomba, asante. Rose Jekoria, asante. Tuma ile kidogo uko nayo kwa M-Pesa, tuma tu kwa M-Pesa. Namba ya M-Pesa ni 07 96 73 79 08.
96 73 7908. 08.
Rudia tena 07 96 73 79 08.
96 73 79 08.
Nataka niwaelezee mbona tuko hapa. Huyu ni Steven Godia ambaye alichomwa na girlfriend na maji moto. Ndugu yetu ndio anapitia uchungu, ako katika hospital bed yake, anaendelea kutibiwa. Naomba Wakenya wale mnatizama tuweze kumsupport. Tafadhali, we need to raise a bill of 140 45,000. Wale ambao mnatizama, namba ya M-Pesa ni 07. Pia namba ya M-Pesa 07 96 73 79 08.
96 73 79 08.
Asante Maureen Munyoki, asante Moses Mosabi.
Musabi, naomba mtume sababu tuko karibu kumaliza live, tumwache apumzike apewe madawa. Andrew Ombonya, asante. Naomba mweze kutuma. Naomba mtume, tuma kitu, tuma kitu, wale tuma kitu, tuma kitu, wale Paul Musyoka, asante. Tuma kama ni 20 bob, 30 bob, 50 bob, 10 bob, 5 bob. Wa Kenya tuma ile iko. Paul Musyoka, asante. Itashikilia mahali huyu kijana apate hata pesa ya matunda, apate pesa ya kulipa hata rent, asifungiwe mahali alikuwa anaishi. So ni fanya readings wakati watu wamepumzika kwa nyumba saa 2 ya usiku come through naye.
Sunday kesho.
Kesho jioni tufanye fundraising kesho jioni. So for those watching, nikimaliza kueleza kila mtu arekodi hiyo nini kwa wall yake. Huyu ni yule ndugu yetu ambaye alichomwa. Hebu toa hiyo nini ndio watu warekodi watusaidie kutafuta msichana. Umetoa hiyo tag hapo utarudisha. Nataka kama unaweza rekodi kwa screen recording yako uweze kurekodi sababu tunataka kuend live. Kwa wale ambao mnatutizama leo, nimemtembelea ndugu yetu ambaye anaitwa Steve Godia. Steven Godia alichomwa na girlfriend yake na maji moto. Maji moto. Walikuwa na small disagreement. Kisha akakuwa amelala kwa nyumba akiwa amejiwekelea. After wamesolve hiyo disagreement yake, akajua amemaliza. Girlfriend yake alikuwa na access ya simu zake zote mbili, akajua ako na pesa. Kisha yeye akiwa amelala amejisahau, akasikia pain, yaani uchungu ile hajaisikia kwa maisha yake tangu azaliwe. Kisha kuamka akashindwa nini hii? Kuteremka stairs akapatana na jirani akamwambia, ndugu, umeumia sana. Akamwambia na nasikia uchungu. Akamwambia umeumia sana. Akaenda kwa bafu akamwagia maji moto, yaani maji baridi. Wakati jamaa anataka kujipanguza hivi, ngozi anaona vitu naanguka chini za black, kumbe ni ngozi yake inatoka. Ikabidi ndugu yetu akimbishwe hospitalini. Mwenye alimchoma ni huyu anaitwa Gradel Godia. Aliripoti police station gani? Kariobangi South Police Station OCS. Baada ya mchukua hatua, DCI wako, naomba msaidie huyu dada apatikane. Kama unajua mahali yupo. Hebu nione huyu mwana anapiga simu. Usipige simu kama haujui mahali yuko. Ndio huyu. Kama unajua mahali yuko, alikuwa anaishi Huruma. Mamake amemficha na babake, tusaidie kumpata. Babake anaitwa nani?
Fred Alusa.
Babake anaitwa Fred Alusa na mamake
Margaret Alini. Mary Nduku, Mary Nduku.
Mary Nduku na Fred Alusa ndio baba ya huyu Gradwell Godia Kagai na mamake Mary Nduku, na bado wamemficha, hawataki kumpeana. So naomba tuweze kumfundraisia bili ya hospitali. Namba ya simu, hebu wekelea namba ya simu hapo tena.
0796
0796 73 79 08.
73 79 08.
Tafadhali tuweze kumchangia, bado tutaweka online hii post, wale mta watch.
Namba tena. Namba tena.
796 73
096
73
79 9.
Let's do this fundraising on Sunday again. Sunday jioni wakati watu wamepumzika. Sawa. Oi.
Yes.
Watu wangapi wako hapo live?
2K.
Wale watu ambao mnanitizama live hapo 2K, nataka mfanye screen recording ya hii video ili muweze kupost kwa wall zenu, tuweze kusupport huyu ndugu. Huyu ndugu alichomwa na girlfriend baada ya disagreement walikuwa nao kidogo.
Wakakaa chini wakaresolve. Baada ya yeye kujiekelea kwa kitanda, huyo dada alichemsha maji na alichemsha akamumwagia maji moto kama amelala. Toka usingizi akasikia uchungu sana, yani ile uchungu pain yenye hajasikia kwa maisha yake tangu azaliwe. Kisha hakuwa na shati, akatoka tu hivi, akaona mlango iko wazi, akatoka. Kuteremka stairs akapatana na jirani akiwa in pain, akaambia jirani, nasikia uchungu sana, sijui ni nini hii imenifanyikia. Akamwambia bro, umeumia. Akamwambia twende kwa bafu nikumwagie maji. Wakati alimwagia maji ndipo hiyo uchungu, akaanza kujisugua hivi, anaona vitu zinaanguka chini za black, kumbe ni ngozi yake inatoka. Ndugu yetu ndio huyo ako katika kwenye kitanda, graduate aliyemchoma ambaye ndio huyu dada, bado amefichwa na wazazi wake. Mama yake amemficha na baba yake. Maafisa wa polisi wa Kariobangi South wamelalia hii kesi, hakuna kitu wamefanya, hakuna effort wamemake. Alimuibia simu zake mbili na akaenda akajitransferia pesa ambayo ilikuwa 318,450. Sasa hivi huyo mwanadada ako free, anatembea and our police have done nothing. Ndugu ameniomba nimpatie platform tumfundraisie bili ya hospitali ambayo ni imefika 148,000 na bado inaendelea kuongezeka kila siku. Naomba wale wanaume ambao mnanitazama ambao mnasema ni boy child, girl child, tuweke hiyo kando, tuangalie binadamu ambaye amefanyiwa dhuluma, ambaye amefanyiwa unyama, ambaye anateseka, anafaa kuwa shule. Huyu ni mwanafunzi wa MMU University ambaye anafanya analytical chemist. Ndio. Angalia vile yuko. Ndio naomba mtizame. Tafadhali kila mtu atume kitu hapo, hata kama tutamfikishia leo 50K, kesho tukuje tuchange 100, alafu tumalize hiyo, tukie hii ya kwanza, ikiendelea kwa accumulate tuendelee kusimama na yeye. Accumulate tuendelee kusimama na yeye. Please Kenyans, come to this young man.
Usome message.
Nifungulie password unajua? Tafadhali wale mnatizama, tuma tumwachie at least kitu iko substantive. Naona tumefika tu 7,000 na tumebakisha 141,000 to clear bill yote ile amekaa hapa, ndio tuendelee tena kuchanga. Please tuma ile kidogo kwa Please tuma ile kidogo kwa saidia huyu jamaa. Unaona vile ameumia. Please Kenyans of good. Please Kenyans of good. Please Kenyans of good. Come to our chukua namba iandike chini kabla tumalize live. Namba ya M-Pesa ni 07 0796, nataka kuenda ya live 73
96 73 7.
Asante Morris Mudhawari, Mohamed Abdile, asante. David Ingati, asante. Weldon Ruto, asante. Priscilla Njuguna, asante. Mary Mwangi, asante. Paul Musyoka, asante. Tuma niwasome kabla nitoke live. Tumefikisha tu 7,000 na kesho tutafanya main fundraising live. Naomba mkame tuweze kusupport huyu ndugu. Unasemaje? Yule dem alienda. Ndugu yetu ndiye amechomeka. Unaweza ona. Ndio amechomeka. Ndio amechomeka, mnaweza ona. Hebu ile nataka uende hii moja. Main gani?
Main gani?
Nataka nifanye moja. Nifanye moja. Ya wale comrades wa multimedia.
Chukua na hii. Huyu mic hapa nataka.
Yes, the only about the breaking news, as you know. So this is my fellow comrade. Okay.
Safari changeni, asante sana Jared Mirambo.
Network net inasumbua.
Ni finish. Net ndio imeharibu. Fanya hivi.
Net ndio inasumbua.
Nini yake imeisha. Hii imehit.
Niende kama iko sawa. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, sawa.
Overheat.
Hello guys, this is Joel Ogeto, the only presenter with the breaking news at Comrade Multimedia University. So this is my fellow comrade, anaitwa Steven Godia, fourth year student, Multimedia University. So this is that guy mwenye aliweza kuchomwa na maji moto na demu wake, na la kusikitisha mno alimuibia 318,000. So the guy is here, I think anaweza sema yeye mwenyewe, alafu asome namba ya simu. Comrades wa moyo mzuri, kindly please tumsaidie huyu kaka yetu, ako na bili ya more than 140,000. So Steven, unaweza ongea alafu then usome namba.
Kwa majina naitwa Stephen Godia. Mimi ni fourth year student Multimedia University, Faculty of Science and Technology, BSc Analytical Chemistry. Guys, fellow comrades, I'm just appealing for your financial support. Anything you have, 1 bob, 2 bob, 5 bob, 10 bob, it will have a great impact to this bill that is piling up. Thank you guys.
So umesema namba ya simu ni ngapi?
0796737908. Na repeat, 0796737908. Thank you so much.
So comrades, naomba kwa moyo mzuri, kindly please tukuje pamoja tumsaidie kaka huyu kile kidogo ambacho kitatumwa so that aweze kulipa bili yake, hata wapate kile anaweza maybe kulipa rent pale kwa nyumba. Hata Geoffrey Mosiria mwenyewe ambaye ni katibu mkuu wa shirikisho ameweza kusema kuwa Poijal aweze kupata justice, au sio?
Yes, I'm appealing to the police to do their work. Let this criminal by the name Gradwell Kagai be arrested with immediate effect. She can't be walking out there, and we have another man here who is nursing injuries caused by her. So I'm appealing to the Inspector General of Police to also activate the systems, the DCI, to arrest this criminal, because here is a young man who is a student who is suffering in the hospital bed, trying to raise the hospital bill of 148,000, yet someone stole 318,450 from his M-Pesa and is walking freely out there. Tafadhali maafisa wa polisi, fanyeni kazi yenu. Naomba aweze kuwa ameshikwa kufikia kesho, ili hata huyu roho yake itulie, ajue atapata justice. Lingine, naomba Wakenya muweze kusimama na yeye, comrades wa university zote, isikuwe tu ni wa MMU. Tuma ile kidogo mko nao kwa hiyo namba ya M-Pesa, ili huyu ndugu aweze kupata haki, aweze kuenda kujitibu, ili aweze kujirudia maisha yake, kwa sababu huyu sio yeye. Haki yake amekuwa denied haki zake. Unaona anateseka hapo hospitali, kazi yake imesimama, ile alikuwa anafanya part time. Na pia huyu dada, huyu ni criminal, who should be in jail right now as we are talking. Na naomba wale mtatizama hii video, picha yake mtaonyeshwa, msaidie kumtafuta. Asante. Halo?
Halo. Naomba mweze kutuma as we wind up. Naona tu Ernest Ogola, asante sana. Beatrice Kayo, asante. Jared, asante. As I wind up, naomba sasa mtizame watu wangapi wako hapa?
106.
We shall be doing this fundraising on Sunday officially. I'm appealing to Kenyans to help us trace this lady by the name Beatrice Kagai ambaye alichoma huyu jamaa. Wala mnanitazama kwa mara ya kwanza, huyu ni Stephen Kobia, Godia. Stephen Godia alichomwa na girlfriend Gladwell Kagai akiwa amelala kwa nyumba. Walikuwa na small difference, lakini wakasolve, wakakaa chini, wakamaliza, akajiekelea. Kumbe huyo mwanadada aliona ako na pesa 318,000 kwa M-Pesa. Kisha akiwa amelala akachukua maji, ni kama alikuwa anataka kumuua, akamwagia maji moto. Yeye hakujua ni maji, alisikia uchungu yenye hajaisikia kwa maisha yake. Ndio huyu hapa. Kisha kushtuka, akaamka, akasema wacha ateremke stairs atafute mtu amsaidie, sababu hii uchungu hajaisikia nini inaendelea. Ile kushtuka, akapatana na jirani. Jirani akamwambia, ndugu, umeumia sana, kuja tuende kwa bafu. Kuingia kwa bafu, akamwagia maji kwa mfereji. Jamaa anamwagiwa maji akijaribu kujipanguza ile uchungu ipoe. Sasa ngozi ikaanza kutoka, ndio hiyo ikatoka, akaona vitu za black zinamweka, akashindwa nini, ndio alishtuka kwamba ameumia. Wakakimbia hospitali. Baada ya kuhudumiwa, wakapiga ripoti Kariobangi South Police Station. Huyu dada hadi wa leo hajaipatikana. Wiki ngapi sasa? Wiki 2 hajapatikana. Sijui kama ingekuwa ni mtu mwingine angekaa hivi. Sijui kama ingekuwa ni mtu mwingine, sitaki kusema sababu najua ingekuwa ni mtu mwingine ingekuwa hivi. Kuna kesi zingine za kuanga petty, ati umenitusi, lakini haikawi, mtu anashikwa within 2 hours. Lakini huyu ambaye amedhulumiwa, hakuna mtu amefanya hiyo, na bado nazidi kujiuliza why. Our officers, please do your work. Huyu msichana ashikwe, na pia wale wa Kenya ambao mngependa kusimama na yeye, tuma kitu kwa hiyo namba ya M-Pesa ni 07 96 7 73
79
79 08. So nataka end hiyo live. Wala hamjatuma mtume. Hatujaenda vizuri leo, lakini kesho tutafanya hii fundraising kuanzia jioni. Tungapi hapo Facebook?
2.1.
So na hapa
Hapa ni 130, 130, 134.
Alafu chukua video nzuri hapo. Hebu iweke hapa. Sawa. Hebu simame sababu utaichukua vizuri mno. Yes, kwa wale ambao mnanitizama, mimi hujitambulisha kwa majina, naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Kama mlitizama kwenye redio, kwenye televisheni, kwenye mitandao, mliona huyu ndugu ambaye anaitwa Steven Godia alichomwa na girlfriend ambaye anaitwa Gladwell Kagai. Jamaa alikuwa amelala. Wakati amelala akasikia uchungu sana yenye sikia tangu azaliwe, a pain kwa kichwa, mwili, akashtuka nini, akaamka. Kisha akapata amechomwa na girlfriend ambaye aliingia kwa nyumba akaanza kisirani. Walikuwa wameishi na yeye miezi 2, ni kama bibi. Eh? Akaanza kisirani ile kidogo kidogo, kumbe alikuwa anapima ako na pesa kwa M-Pesa 318,450. Huyo ni mwizi, huyo ni mwizi ambaye anafaa kuwa Kamiti. Kisha jamaa akiwa hapo akateremka chini akapata jirani.
Jirani akamwambia, ndugu umeumia. Wakati anamwambia nasikia uchungu sana, akamwambia ndugu umeumia. Akamwambia kuja tuende kwa bafu. Akamwagia maji, jamaa kujipanguza hivi anaona vitu zinaanguka chini za black chini kwa floor. Ndiye akajua ameumia kweli. Wakakimbia hospitalini, kufika akafanyiwa first aid, wakaenda wakaripoti. Alipotumana aletewe simu zake ndiye apeane details zingine, akapata hana simu. Huyo dada aliiba hizo simu akajitransferia all the money akatransfer. Sasa hivi ndugu yuko hapa and we are appealing to Kenyans. Please, Kenyans of goodwill, let's support our brother here. Kenyans of goodwill, tusimame na huyu ndugu. Namba yake ya simu ya M-Pesa ni 07 96 73 79 08. Ndugu amechomeka, hebu njoo karibia video, mchukue tu vile amechomeka. Uso ndio hiyo, zoom karibu, mgongo waonyeshe tu. Maskini imeumia, ndugu ameumia sana. Ndugu amechomeka sana. Please Kenyans, don't ignore. Hii ni real, hii si vipindi. Na hii si clout chasing. Huyu ni mwanaume ambaye amechomwa. Naomba tusimame na yeye. Tuma ile kidogo. Bili ya hospitali imefika 148,000 na inaendelea kupanda kwa sababu bado anaendelea matibabu, ajui atadischargiwa lini. Kwa hivyo naomba mtume ile kidogo mko nayo ili tuweze kumsupport ili aweze kuendelea kutibiwa, kwa sababu mkiona ndugu ameumia sana, ndio huyu. Ndugu, appeal to Kenyans wa come through for you.
Fellow Kenyans,
Imekata. Kamera nasema it's too. Temperature is too high.
Hiyo simu nyingine iko wapi? Imekata tu sahihi ama kitambo?
Sahi.
Na temperature iko juu. Ndio maana
Nini? Mpatie receiver.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Temperature iko juu leo.
Sawa.
So, ndugu, appeal to Kenyans to help you.
Fellow Kenyans, habari ya jioni. Kwa majina naitwa Stephen Godia, yule ndugu ambaye alichomwa na girlfriend yake na maji moto na akaibiwa simu na pesa. Right now I am stranded in the hospital with a bill that is piling up to a total of around 148,000 right now. Na bado inazidi kuendelea cause bado sijapona. I'm just feeling for your financial support, emotional support, and then I am asking you to pray for me because I'm not okay mentally. I'm disturbed. Thank you so much.
So Wakenya tumuombee huyu ndugu ako disturbed psychologically, physically, mentally, he needs to be helped na tutamsaidia, na naomba maafisa wa polisi wa Kariobangi South, please do your work. Arrest this criminal. I'm appealing to the Inspector General of Police, the IG, the DCI, the NIS. Help us trace this criminal. This person should be in jail right now as we are talking. Gladwell Kagai should be in jail. Saizi anaendelea kutoroka, amejificha. Naomba mtusaidie kumpata Wakenya, wananchi wale mnamtizama, wale mmeona hiyo picha yake tutaweka hapo, tusaidie kumpata. Asanteni sana.
Kama ile namba ilikuwa na shida tu, shika ya mwisho. Okay, 1 2 3 go. Hello guys, this is Joel Ogeto, the only presenter with the breaking news. I'm a student Multimedia University of Kenya. Also, this is Stephen Godia, also a student Multimedia University of Kenya, a fourth year student, doing what course?
Analytical chemistry.
So guys, huyu ndo ule bro wetu ambaye aliweza kuchomwa na maji moto na demu wake katika walipokuwa katika masuala ya hapa na pale. And la kuhuzunisha mno ni kuwa the girl dem aliweza kuenda na more than 318,000. So this is Stephen Godia, ningependa kaweze kuappeal kwa comrades na hata Wakenya wote kaweze kumsaidia pale ambapo wataweza.
Fellow comrades, my name is Godia Stephen, a student, a fourth year student at Multimedia University, doing analytical chemistry, the final year. I was burnt by my girlfriend, Majimoto, akaniibia everything. So right now I'm stranded in the hospital. The bill is piling up. I have no financial support right now. I'm just appealing to you to support me with anything you have. 1 bob, 2 bob, 5 bob, 10 bob, anything you can send will will have a great impact to me right now.
What is your M-Pesa number?
My M-Pesa number is 0796737908. I repeat again, 0796737908. And again, I'm asking you to put me in prayers so that I can be stable mentally, physically, and then so that I can have a quick recovery and get out of here and continue with my life again. Thank you so much.
Hata katibu mkuu wa ushirikisho Nairobi ameweza kumtembelea. Kulingana na unaona kwamba swala hili ni nzuri kweli.
Yes, alichokifanyiwa ni unyama. This is inhuman. Na huyu mwanadada Gladwell Kagai, naomba ujisalimishe kwenye kituo cha polisi kilicho karibu na wewe, na pia I'm appealing to the Inspector General of Police, please intervene. Please, please intervene. Name to be arrested. And also I'm appealing to all out there. We always say men for men for youth, boy child for boy child. Ripoti. Kama umepigwa na bibi, piga ripoti. Usijikaza ati wewe ni mwanaume, ati wewe unavumilia wewe ni mwanaume. So wale ambao mnataka kumtembelea ndugu yetu, ako hospitali ambayo iko hapo Umoja, ambayo inaitwa Silent Hill Hospital, na ameomba tuweze kumpea platform aweze kujiongea, sababu hajapata nafasi ya kuzungumza, ili aweze kuomba Wakenya wamsaidie kwa ile shilingi moja, mbili, tatu. I'm appealing to all comrades from all the universities in Kenya. Please send 1 bob, 2 bob, 3 bob, 5 bob to that number. That 1 bob will change his life, will help him heal. Mkiangalia amechomeka jamaa, hata kulala ni shida, anaumwa usiku mzima, lazima awekewe dawa za pain, anakapitia mentally, amekuwa affected. Please Kenyans, let's come through for this young man. Wacha tusimame na yeye, wacha tumsaidie. To end. So wala mjatuma namba ndio iko hapo kwa wall, nataka ku end live. Kama hujatuma, chukua screenshot hiyo namba iko hapo kwa wall. Nataka ku end live so that we allow doctors to attend to him. We shall be having another fundraising tomorrow or another day. Wakati watu mko available, mjoin online ili tuweze kumsaidia. Asanteni sana. So end. Naona jamaa yetu ndio amechomwa. Amechomwa vibaya sana. Wale ambao mnatizama, jamaa wetu ndio amechomwa na ule dada alimchoma, bado tunaendelea kumtafuta. Kenyans, please come through. Hebu set hiyo nini?
Hiyo part ya hosi hawakusikia.
Hospitali iko hapo Umoja, inaitwa
Silent Hill.
Silent Hill Hospital. Silent Hill Hospital. Nitawekea kwa wall. Tafadhali come through for him. Weka ile lens ingine ya karibu. Kama unatumia gani?
Iko sawa. Iko sawa.
Nataka kaa tu. Wait, nataka msonge hivi.
Picha hiyo Picha hiyo
Hivi ni kwa wall yangu. For Kenyans to come through for him. Ishajua.
God yuko. Everywhere. iPhone iko wapi?
Huko.
Hmm?
Huko.
I want to take the number of the sister and then another person who is karibu. You when you don't get them. Hmm? So, yaani hii kitu ilikuwa mbaya sana.
Hata nilikuwa na chizi.
Hmm?
Nilikuwa na chizi.
Hiyo na chizi. Hiyo ni picha ya msichana. So, huyu ndio criminal ambayo tunatafuta. Huyu ndiye alimchoma huyu. Hebu onyeshe. Ndio huyo ndugu yetu ni alichomwa. Nataka muweze kuchukua hii picha yake. Hebu wasetie waone. Wasetie picha hiyo criminal ambayo tunatafuta, Graduate Kagai. Sawa?
Iko ready.
Geuka hapo. Chukua hiyo picha. Unaona sasa? Kila kitu imemsaidia ni gym.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.